Leo tunakuletea nukuu za mawaziri wa michezo baada ya uhuru wa Tanganyika, ambapo walizungumza mambo mengi katika juhudi za kuimarisha michezo hapa nyumbani. Mimi naitwa Zahara Abdallah. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment video zetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Huyu hapa ni waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo wa awamu ya 5, Dr. Harrison Mwakyembe, akizungumza juu ya faida za mbio pamoja na ushiriki wa vijana katika riadha.
Wanaoweka jina la Tanzania waje hapa na kuweza kufanya wananchi wengi zaidi washiriki. Lakini lingine limenisikitisha kwa kweli, Kili Marathon imesha konga nyoyo za watu wengi, sio ndani tu ya bara la Afrika, lakini hata nje ya bara la Afrika. Ndio maana nchi nyingi zimekuja. Lakini naomba niwataarifu kwamba tumezuia watu wasije. Umewahi kusikia mtu amekataa pesa? Tumezuia watu wasije ili tuendane na viwango vya kimataifa. Barabara zetu nyembamba, zingekuwa pana, na wahakikishia leo tulikuwa tunaongelea watu zaidi ya 80,000 hata 90,000. Hili tutalibeba kwa pamoja, linachangia uchumi wa taifa, linaboresha utalii, linaboresha ushiriki wa michezo ndani tu ya nchi. Tumekataa watu kwa sababu barabara ni nyembamba. Hili kwa kweli tunakuahidi mkuu wa mkoa, au uko peke yako, tuko wengi, tutasaidiana namna ya kulisukuma hili swala ili Kilimanjaro iendelee kuwa mwenyeji wa mchezo huu ambao sasa hivi umekuwa mkubwa katika bara la Afrika. Nimalizie kwa kusema ushiriki wa Tanzania safari hii bado mimi haujanifurahisha. Bado haujanifurahisha. Na kwa kweli nilisema kwa mara ya mwisho, nataka wiki ijayo kuanzia Alhamisi, Ijumaa, katika siku mbili, Neema, katibu mtendaji wa Baraza la Michezo, hebu itisha mkutano wa wanariadha wote, hasa kwa ushiriki wa mbio hizi za marathon. Nataka mkutano Dar es Salaam, asiyekuja shauri yake, mimi nitafanya maamuzi. Tumeshachoka jamani, hata kukimbia tunashindwa. Mimi mwaka jana mnakumbuka nilisema nyinyi vijana mimi wafahamu, mkifukuzwa na polisi mnakimbia kupita pikipiki. Kinawashinda kitu gani leo? Unaacha milioni zote zinapita hivi hivi tu, mpo tu hapa. Mimi sikubaliani nalo. Kuna kitu ambacho hakiko sawa sawa, na hicho kitu chini ya serikali ya awamu ya 5 hatuwezi kuendelea kukivumilia, inabidi kukiondoa. Haiwezekani kukimbia. Imekuwa sayansi ya nyuklia. Una miguu, una mapafu.
Kadhalika alizungumza ushiriki wa wanawake katika mchezo wa riadha.
Kilichonisikitisha bado mikoa miwili imeshindwa kuleta washindani hapa, na uhakika nao wana wanariadha wazuri tu wa kike, lakini hawajapewa fursa. Mkoa wa Kigoma ndani na mkoa wa Rukwa, nashindwa kuelewa kwa nini wameshindwa, pamoja na kwamba hata bungeni tumetangaza kwamba jamani, ni muhimu sana watoto wa kike ambao muda mrefu sana wamekuwa wanazuiwa na sababu nyingi sana wasiweze kushiriki kwenye riadha, wanapewa fursa sasa hawashiriki. Na mimi niombe waheshimiwa wabunge wenzangu kwamba kwa kweli hii ndio sehemu ambayo kwa kweli tunatakiwa sisi tujitoe, hata kutumia fedha ya mfuko wa jimbo pale ambapo inashindikana kuweza kuwapea, maana hii ni sehemu ya maendeleo ya nchi.
Kwa upande wa waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo wa awamu ya 5, Innocent Bashungwa, ambaye aliachiwa nafasi hiyo na Dr. Harrison Mwakyembe, alizungumza katika mbio zilizofanyika mkoani Arusha. Alisema kuwa mchezo wa riadha unatakiwa urudi katika hadhi yake ya kimataifa pamoja na kuboresha mchezo huo.
Kuhakikisha riadha ndani ya mkoa wa Arusha tunairudisha katika uhai wake. Hapa Arusha mko jirani na Kenya. Wakenya wamekuwa wazuri wa kukimbia, lakini kwa advantage walizonazo hata sisi hapa Tanzania sasa mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Manyara tuna advantage hizo hizo za kijiografia. Kwa mkakati wa serikali ni kuwa na kufufua riadha Tanzania. Ningependa kutoa wito mpya ya michezo, sisi tuko tayari kushirikiana na nyinyi. Siku nyingine ningependa nikaribishe wilaya nyingine ya Arusha.
Tufanye kama hivi tulivyofanya Arusha mjini. Wito huu ni utoe hata kwa wakuu wa wilaya wengine kote nchini, waendelee kuratibu na kutoa hamasa na kutoa ushirikiano kwa jogging zote. Mimi niwe napata mialiko kwamba waziri au naibu waziri njoo wilaya fulani tushiriki katika michezo. Kwa hiyo wana Arusha nawapongeza, mnaonyesha mfano kwa nchi nzima, na kwa hilo nitakuwa nakuja hapa.
Naye waziri wa utamaduni, sanaa na michezo wa awamu ya sita Mohamed Mchengerwa alieleza mikakati ya wizara hiyo ikiwa ni kutafuta vipaji vya vijana katika maeneo tofauti.
Wizara yetu ina mengi na wizara hii haitakuwa na jambo dogo, kila jambo ni kubwa. Na sisi tuliposema kwamba Mheshimiwa Rais alipotuagiza kuhakikisha tunatafuta vijana wenye uwezo, maana yake hatukuishia kwenye sanaa peke yake. Tunakwenda kwenye sanaa, lakini pia tunakwenda kwenye michezo. Na hivi karibuni tutazindua mpango mkakati wa kwenda kusaka vipaji vya vijana mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, wilaya kwa wilaya, mkoa kwa mkoa, katika sanaa, lakini pia katika mchezo wa mpira wa miguu na michezo mingine mbalimbali. Kwa hiyo vijana wajiandae. Wizara inajipanga ili kwenda kutoa tafsiri fasaha ya neno mtaa. Baada ya hapo tutajipanga zaidi kutengeneza miundombinu na kuandaa vifaa ambavyo vitakwenda kusaidia katika maeneo mbalimbali ya vijiji. Lakini pia serikali imejipanga kama ambavyo swali umeuliza. Rais wetu amesema anataka kuona mapinduzi katika sekta ya michezo. Na kwa kuliona hilo alituagiza sisi wizara tukae pamoja na Wizara ya TAMISEMI pamoja na Wizara ya Elimu kuhakikisha kwamba tunaandaa mazingira ya shule maalum ambazo tunaziita Sports Academy takriban 56. Kwa hiyo mchakato wa kuziteua shule hizi umekamilika.
Pia alieleza wanamichezo wawe na uzalendo na kuweka utaifa mbele.
Kwa hiyo ni jukumu letu sisi wa Tanzania kuamka. Waliolala waamke. Wana michezo wanaokuwa uwanjani waweke uzalendo, waweke utaifa. Kwa sababu tunapoona wakati mwingine tunafanya vizuri kwenye vilabu vyetu, mchezaji yule yule unamuona kwenye klabu anafanya vizuri sana, lakini kwenye timu ya taifa anatembea, kwenye klabu anakimbia. Ndio sababu tunasema ni lazima tufanye mapinduzi kwenye sekta zetu. Na mimi ninapokwenda kufanya mapinduzi katika maeneo haya sitamwangalia mtu usoni. Nataka niwaambie wazi kabisa, nitafanya maamuzi magumu, kwa sababu hakuna kuweka alama bila maamuzi magumu kwenye sekta zetu. Ni lazima tuwe wakali. Tukichekeana hatutapiga hatua. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo mtanisamee, lugha yangu huwa ni ngumu kidogo, lakini mtanisamee. Kwa hiyo tutaendelea kufanya mabadiliko, marekebisho. Tutakapomuona mtendaji haendi vizuri na kasi tulionayo, nitamweka pembeni. Nadhani nimeeleweka vizuri hii lugha, ili tuweze kupiga hatua.
Mimi naitwa Zahara Abdallah. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment video zetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.